Kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu ya Kisiwa Online TV ambayo inapatikana hapa kisiwani Mafia. Ni mtangazaji wako si mwingine ni Shamte Kirungi au Shamo B, Shamo Business.
Mafia, taka kwenda kuzulumi Mafia, kisiwa chenye hazina heshima, hofu bahari na milima, taka kwenda kuzulumi.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Stori Zetu ambacho kinarushwa kila siku. Nyuma ya kamera yupo The Mad Boy H+1 number 1.
Ndondondondo usiyo mujulu sikona uko utafika tuku abana.
Sasa kuna kijiji chengine ambacho kinaitwa Tumbuju. Kwa nini iliitwa Tumbuju? Kuna jamaa ambaye yeye alikuwa ni mvuvi, lakini pia alikuwa na mke na watoto wawili. Mtoto mmoja mdogo ambaye anajifundisha kusema. Afu alikuwa na mwingine ambaye kidogo ana umri kama miaka 5 hivi, alikuwa anasoma shule. Sasa yule dogo baada ya kurudi shule, akarudi zake nyumbani, akamkuta mama yake anafua nguo shambani ilikuwa. Akakuta mama yake anafua nguo. Kwa hiyo huku afue nguo, huku afukuze ndege. Mungu bahati yule mtoto alivyorudi akapewa chai, akanywa. Baada ya hapo akaambiwa akafukuze ndege. Sasa baadaye kitu ambacho kilichofanyika, unajua watoto wanakuaga wabishi wabishi. Yule dogo akawa alivyokula chakula kile akatoka akaenda akawa amelala. Ameenda kulala katika kibanda. Sasa kumbe huku yule mwanamume akarudi. Alivyorudi akamkuta shambani pale ndege wanakula mpunga, mama mkewe anafua nguo. Kwa hiyo yule mtoto naye amelala, ajenda kufukuza ndege. Sasa akamwambia mama Omari, wewe yani unafua nguo kule ndege wanakula mpunga. Akamwambia Omari, mimi niwaambia akafukuze ndege. Kwa nini Omari amerudi shule? Amerudi shule, yuko wapi? Itakuwa yuko bandani. Kweli yule baba akatoka akaenda akamkuta kweli Omari yupo bandani amelala chali. Si unajua ukilala chali tumbo linakuwa juu. Kwa hiyo baada ya kulala chali akamwita, "Wewe Omari." Omari katika, "Hey." Akamwambia mtoto, mbona kwa mjinga? Kule ndege wanakula kule, wewe umelala hapo tumbo juu. Sasa lile neno tumbo juu, kumbuka kuna mtoto mdogo ambaye yupo ambaye anajifundisha kusema, akalipata lile neno akanamwambia mama yake, "Mama, kaka Mali tumbo juu." Kila kikaa, "Mama, kaka Mali tumbo juu." Kwa hiyo ndio ikapatikana ile tumbuju, tumbuju, kwa sababu mtoto ilikuwa kama nyimbo tena. Kwa hiyo watu wakipita pale wanasikia, kwa hiyo ndio akaita tumbuju. Hiyo ndio tumbuju hiyo. Ushaelewa bwana? Sasa tukitoka hapo, pia nayo kuna sehemu inaitwa Utende. Kuna sehemu inaitwa Utende. Utende, kulikuwa na mtendaji ambaye alikuwa anafanya kazi pale kijijini pale. Mtendaji wa kijiji alikuwa anafanya kazi. Sasa katika kufanya kazi yule mtendaji wa kijiji pale Utende akawa ule mshahara upati kwa wakati. Kwa hiyo baadaye alichokifanya akahamishwa akapelekwa sehemu nyingine, akaja mtendaji mwingine ambaye walibadilishwa ni jirani kutoka Utende huyu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo akawa amebadilishwa. Sasa kutokana na mshahara umechelewa, ikabidi amuulize mwenzake, bwana mwenzangu, ulivyokuwa unafanya kazi pale mshahara ulikuwa unapata kwa wakati? Mimi nashangaa pale nafanya kazi lakini mshahara mimi silipi kwa wakati. Akamwambia, ndugu yangu, we utende tu. Yaani mshahara kuupata pale wakati mwingine inakuwa mgumu. Kwa hiyo cha msingi we utende tu kazi. Unaona? Kwa hiyo pale yule mtendaji kafika kipindi akahamishwa, akaja na mwenzake. Akawa anamwambia, bwana mimi hapa nishafanya kazi napajua vizuri. Kwa hiyo hapa we utende tu. Mshahara usiulizie, wakinani watakupa. Kwa hiyo ndio ikapatikana pale Utende, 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 ikafahamika ni Utende. Kilindoni.
Wengine wanasema ni uvumi tu, lakini wengine wanasema ni stori tu za kitaa, lakini hizi ni stori zetu sisi Kisiwa Online.
Kabla kwa nini iliitwa Kilindoni? Kabla kwa Kilindoni, hii ilikuwa ni moja kati ya wilaya ya Rufiji. Kipindi hiko mbunge alikuwa ni Bititi Mohamed. Sasa Kilindoni ni sehemu ambayo wanalinda. Kwa hiyo wa ndugu zetu wa Ndengereko walikuwa wanatoka Rufiji wanakuja wanalima mpunga, maboga, viazi, ndizi na mazao mengine. Kwa hiyo kule ikifika kipindi cha kuvuna au kulinda, Waga walikuwa wanatoka na vitu vyao. Yaani tunazungumzia vyombo, yani familia wanahama, wanakuja kama kambi, wanakuja sehemu ya shamba. Kwa hiyo kuna jamaa yeye alitoka na familia yake. Akauliza, bana, mbona unahama unaenda wapi? Akamwambia, ai, nakwenda Kilindoni. Yaani kilindo cha mpunga. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa Kilindoni, mpaka leo inajulikana Kilindoni. Kwa maana kwamba hapo zamani walikuwa wanalima mpunga, viazi, ndizi, miogo na mazao mengine. Na ndio maana ikawa inaitwa Kilindoni. Lakini katika kuvuka hapo hapo sasa, wakati wamekuja huko, wamekuja kuja kulima mpunga na mazao mengine. Wakati sasa washavuna mazao, inatakiwa warudi. Usafiri wao ulikuwa wanatumia mashua. Huo ndio usafiri mkubwa ambao ulikuwa unatumika. Kwa hiyo kipindi cha upepo mkali, kipindi cha dhoruba kali, nadhani tunafahamu kwamba bahari huwaga inachafuka sana. Sasa kutokana na mazingira kama hayo, kuna siku moja kuna jamaa alikuwa anasafirisha mazao yake, wakati ameshamaliza kuvuna ndo anarudi sasa, wapo katika mashua. Kuna sehemu akafika. Walipofika ile sehemu kukaa na dharuba kali sana, upepo mwingi, wimbi kali, na ile mashua imesheheni mzigo mwingi sana. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa, ule mzigo mwingi, ili mashua ipate wepesi kidogo, at least itembee, manaoza wakaona wapunguze vitu pale. Kwa hiyo wakawa wanachukua sasa mpunga, magunia ya mpunga yale wanatupia baharini. Sasa yule mwenye mpunga akasema hapana, tosa mitungi hapo. Huo mpunga iko chakula bwana, usikitumbukize, tosa mitungi hapo hiyo. Wakawa wanachukua ile mitungi. Unajua zamani walikuwa wanachukua mitungi, wazee wetu walikuwa na mitungi ambayo ilikuwa kama asendo mafriji. Yaani mitungi kutia maji na kwa baridi sana. Na ile mitungi ndio kipindi hicho ndio ilikuwa ina shine kweli kweli, ndoo ndoo sijui na nini, hivyo vitu vilikuwa sio sana kivile. Unaona, kwa hiyo wakawa wanachukua mitungi wanaitupia baharini. Kwa hiyo sehemu mpaka leo ipo ambayo inaitwa Tosa Mitungi. Hiyo sehemu ipo bado. Na hapo hiyo sehemu mpaka leo ambayo tunavyozungumza kwamba yani ikifika hatua yani bahari ikichafuka, aisee kupita na kuwa shida sana. Inaitwa Tosa Mitungi, hiyo sehemu ipo. Baada ya hapo kuna jamaa mwingine pia, kuna mashua nyuma ilikuwa inafuata, lakini sasa baada ya kuona wimbi kali sana ambalo linapiga pale Tosa Mitungi na ile mashua inapata mshike mshike sio wa kawaida, wao wakabadili wakapita njia nyingine. Walipopita njia nyingine, huko pia nao wakakutana na wimbi tena kama lile. Basi baada ya hapo yule jamaa alikuwa na alilima vitu viwili, mpunga na mahindi. Na kule kabidi sasa pia nao wapunguze maroba yale ya mpunga na nini. Lakini yule jamaa alichokisema akamwambia, bwana, tosa malombe hapo. Yaani malombe ni mahindi. Unajua mdengeleko kwa mchele hatari. Kwa hiyo akaona bora atose mahindi kuliko kutosa nini mpunga. Ndo akamwambia tosa malombe hapo. Kwa hiyo akawa maroba mahindi yachukuliwa yanatubukizwa. Ile sehemu inaitwa Malombe mpaka kesho. Hiyo sehemu bado ipo. Hiyo sehemu ipo. Kwa wavuvi au wanaosafiri safiri au wakazi wa kisiwa cha Mafia ambao bado wanaishi hapa au wapo nje hapa, lakini ambao tayari wameshakaa Mafia, wanafahamu na wanajua kabisa kwamba kuna sehemu inaitwa Malombe, Tosa Mitungi. Hiyo sehemu ipo.